Ogopa majina tu.
Kuna tetesi ambazo zinaendelea sasa hivi, afisa habari wenu Ali Kamwe kuhusishwa kwamba ndoa yake kama imetetereka fulani hivi, ipoje hii?
Hapo sasa tumetoka kwenye mipira. Hamna mwana Yanga aliyopenda kuona ndoa ya Ali Kamwe inavunjika. Na sisi wana Yanga, huyu shemeji anatushusha blandi, anatutia aibu shemeji. Kuona Ali Kamwe anaachwa sisi tunaumia. Inaonekana kwamba Ali Kamwe ataonekana na gubu, ataonekana kama hudumii. Wanawake wake wanakimbia vitu kama hivyo. Ali Kamwe alipoposti warembo, anatangaza biashara ya jezi, hiyo ndo kazi yake. Shemeji kama ameona warembo wazuri wamekaa hivi, hayo ni matangazo ya kutangaza jezi. Sasa kamuomba talaka. Ndo hata mwezi haina anamwacha shemeji, jamani, anamwacha Ali Kamwe.
Shida kuvumilia.
Hiyo ni aibu shemeji, jamani, unatushusha brand wana Yanga. Nakuambia hivi, Ali Kamwe hana shida. Shida ni wivu wa mwanamke. Anaona wale waliowaposti kwamba anatembea nao. Ali Kamwe yule sio mzinifu jameni.
Naomba niongee hapo ndugu mwandishi,
Ali Kamwe.
Tunaona aibu.
kwenye hiyo ndoa. Kwenye hiyo ndoa kuna kitu cha kuongezea hapo.
Sisi kabla sijamaliza, mimi nampa wana Yanga tumeongea. Sisi shemeji yetu Asumini tumempa wiki 2. Asiporudi kwa mumewe Pamela wa Ali Kamwe, mwanamke aliyokuwa anamlilia Ali Kamwe miaka yote, muda wowote anaozeshwa Pamela.
Pamela?
Pamela wa Ali Kamwe yule mdogo wangu ambaye alienda naye Morogoro. Sasa Bi Asumini asiporudi, Ali Kamwe anaenda kuoa yule mwanamke. Afanye haraka rudi kwenye ndoa. Ali Kamwe anabidi amuoe mwanamke anayempenda. Kamuoa Asumini asijakataa. Na Pamela naye anataka kuolewa na Ali Kamwe. Sasa kama dada katoka shemeji yetu wa taifa, basi sisi tunamwozesha Pamela aje amuoe. Kwa kuwa yule mwanamke naye ni mzuri, Pamela ni mzuri.
Pamela kama Pamela.
Ni mzuri, ana shepu, ana miaka 19, mtoto hajawahi kushikwa hata mkono na mwanaume. Mtoto ni mzuri, shepu ya imetuna kama Hamisa Mobetto. Mtoto hajawahi kutoka hata mafua, anaoga hata asipooga. Ali Kamwe mimi Pamela ameniambiaje?
Au nimwezeshe ndugu yangu anaitwa Amigo huyo Pamela huyo.
Tulia, mwiga naye atasubiri. Mimi ameniambiaje Pamela? Hata Ali Kamwe akimleta mwanamke ndani kwangu, huyo mwanamke wakafanya mambo yale, mwanamke hata akiondoka mimi nafua mashuka. Pamela ameniambia hivyo kwamba hata Ali Kamwe akimletea mwanamke ndani wakafanya mambo yale, mwanamke akaondoka, Pamela anafua uchafu wa mashuka.
Kwa Pamela ana wivu wowote.
Nakwambia hata kama na wewe nakwambia amesema hivi, hata akinichoma kisu na kichomoa tunaendelea maisha.
Anampenda kweli kweli Ali Kamwe.
Anampenda Ali Kamwe, yani Pamela anampenda Ali Kamwe kuliko mama yake mzazi. Pamela alivyosikia Ali Kamwe kaoa, alikunywa vidonge vya Panado nusu zimuua. Wana Yanga, tusikubali Ali Kamwe arudi kwenye zina, huyu ni mtukufu. Tumrudishe mkewe, asipokataa mkewe akikataa, tumuozeshe Pamela ili Ali Kamwe akae kwenye utukufu. Kwa kuwa Ali Kamwe cheo alichonacho ni kikubwa kama cha rais, watu wakubwa wanaoa. Ushawahi kusikia watu wakubwa na zini hao viongozi wa serikali, sio wanawake zao, washawahi kuchepuka. Sasa Ali Kamwe asipokuwa na mke ataishije? Pamela jipange kukaa kwenye ndoa. Asumini usiporudi wiki hii, Pamela anaolewa.